Cha kwanza ni steering ambayo watu wengi wanafahamu pale ambapo umekuwa ukisafiri unamuona dereva analiongoza gari kwa kutumia steering. Kwa hiyo tutajiangalia steering kazi yake ni nini, tutakuja kuiona kazi za indicator, tutakuja kuangalia mpangilio wa gia, dashboard na kazi gani kwa wale watumiaji wa gari za manyu. Tunapozungumzia clutch tunamaanisha nini? Brake kazi yake ni nini? Accelerator kazi yake nini? Hayo yote tutaenda kuyafahamu. Kazi ya accelerator ni kuongeza kasi ya injini na kupunguza kasi ya injini. Kwa unapokanyaga accelerator, hata kama gari imesimama hujaweka gia yoyote ikiwa neutral, ukikanyaga pale accelerator manake unaruhusu kiwango cha mafuta kwenda kuchomwa kwenye injini, ambapo unaisababisha ile injini kuongeza kasi ya kuzunguka au kuongeza nguvu ya utendaji kazi, ambapo ile nguvu inapokuwa inafanya kazi, kama kuna gia ndani, manake ile gia uliyoiweka itazungushwa kwa spidi kubwa ambayo inaendana na kiwango cha mafuta ambacho kimeenda kuchomwa. Kwa kwenye mazingira hayo, mimi nikaja nikasema okay, kwa kazi kubwa ya accelerator ni kuruhusu kiwango cha mafuta kinachoenda kuchomwa kwenye injini ili kusababisha sasa injini kuzalisha kasi na kupunguza pia kasi. Ni kwa namna gani inapunguza kasi na ni kwa namna gani inaongeza kasi? Ni pale ambapo utaruhusu injini yako au utaruhusu kiwango cha mafuta kuingia kwenye injini, ndipo unaenda kutengeneza kasi ya injini. Na unaporuhusu pia kiwango kidogo cha mafuta kuingia kwenye injini, ndivyo injini itaendana na kiwango kile kile ambacho umekiruhusu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa kupitia chaneli yetu ya The Judges Media, ambayo ni chaneli ambayo tumekuwa tukirusha vipindi mbalimbali ambavyo vinazungumzia habari na matukio hususani ya vyombo vyetu vya moto, ambapo kwa ujumla huwa tunaelezea habari za udereva na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza na kujikita hasa kwenye mambo ya udereva. Nipende kuchukua nafasi hii, ewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa vipindi ambavyo tumekuwa tukivirusha mara kwa mara tukizungumza mambo mbalimbali. Kwa mfano, kipindi chetu kilichopita tulizungumzia habari za dereva ni nani. Kwa wale ambao mmebahatika kutazama na kufuatilia, basi mtakuwa mnajua dereva ni nani. Kwa baada ya kujua dereva ni nani, leo tunaenda kuangalia mambo machache. Jambo la kwanza ambalo tunaenda kuliangalia, tunaenda kujifunza baada ya kujijua wewe dereva ni nani, umefahamu wajibu wako ni nini na vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya. Kuna jambo ambalo tunaenda kulitazama leo, ambapo tutaenda kutazama mada ambayo inaitwa kuliendesha gari kwa vitendo. Kabla sijaanza kuelekeza kuliendesha gari kwa vitendo, nipende kuchukua nafasi hii kukitambulisha hiki kitabu ambacho kinaitwa New Vision VTC Driving School. Ni kitabu ambacho kimezungumzia kanuni na misingi ya kuliendesha gari. Hiki kitabu mimi napenda nikushauri uipate nakala yake, kwa sababu ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa experience ambayo tumekuwa nayo tukifundisha, na si experience tu, ni kwa vitendo na changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukiziona kwa kutoka kwa madereva, watu mbalimbali, na pia changamoto za barabarani. Tukaona kuna haja ya kuandaa kitabu hiki, na baada ya kukiandaa kitabu hiki kimesheheni mada mbalimbali. Kwa mfano, utajua ukaguzi wa gari, sura ya pili mifumo ya gari, sura ya tatu falsafa ya udereva wa kujihami ambao ni mada ya kipindi kijacho, kuliendesha gari kwa vitendo, ajali za barabarani, alama za barabarani, bima na matumizi yake, matairi, utaratibu wa leseni mpya. Pia kuna vifaa ambavyo tunavyovitumia sisi kama New Vision Driving School, ambacho ni chuo bora sio tu Dar es Salaam bali Tanzania nzima kwenye vyuo binafsi. Kwa kweli tunashika nafasi ya kwanza kulingana na teknolojia ambazo tunazitumia. Tunamfundisha mwanafunzi kwa kutumia teknolojia mpya, ambapo tuna driving machine ambazo utazitumia kabla hujaingia barabarani.
Utafanya kwa vitendo, nadhani utakuwa unaziona hapo. Hizo ndizo mashine za kisasa ambazo sisi tumezipa jina kama New Vision, tumezipa jina la Sediro, manake ni Safe Driving Instructor in a Room. Kwa utajifunza hayo yote, mambo yatakuwa vizuri. Basi nipende kukukaribisha sasa tuweze kuanza mada yetu ambayo inaitwa kuliendesha gari kwa vitendo. Tunapozungumza kuliendesha gari, kila mtu anaweza akawa na namna ya kutafsiri, lakini huwa ni vema zaidi tukitambua kwanza mchango wa watu ambao walitangulia kuliandaa gari mpaka leo tunalitumia, na teknolojia hii tunaifuatilia wengi. Kila mtu ana ndoto za kuja kuwa na gari la kutumia. Kwa hiyo inasadikika, kwa sababu wakati huo, wakati nagunduliwa mimi sikuwepo, lakini kwenye vitabu mbalimbali na waandishi tofauti tofauti wamejaribu kuandika na kueleza namna ambavyo gari limetokea na likaja kuwepo. Lakini nasadikika mnamo mwaka 1769 hapa ndo kuna mtaalamu mmoja anaitwa Cugnot. Nadhani kwa wale wengi wa Faransa wamewahi kushuhudia haya magari ya Cugnot kwa miaka ya nyuma. Huyu alikuwa ni captain wa jeshi ambaye alikuwa na kikosi na alikuwa ni mwajiriwa wa serikali kama mwanajeshi, alikuwa anaitwa Captain Cugnot. Kwa Captain Cugnot aliweza kugundua gari kwa mara ya kwanza, teknolojia. Tukaja tukaona hii teknolojia baada ya kugunduliwa, kwa sababu leo sio siku maalum ya kuelezea historia ya gari, kwa nitagusa tu baadhi ya maeneo, lakini kuna siku maalumu ambayo tutaiandaa ya kuelezea historia ya gari, ambapo tunakuja kumpata Captain Nicolaus Cugnot ambaye ndo mwanzilishi wa teknolojia ya magari dunia nzima. Baadaye ikaanza kusambaa maeneo mbalimbali kama Ujerumani, ambapo tunamkuta mtu mmoja anaitwa Carl Benz mwaka 1880 na huko anakuja kuchukua teknolojia na yeye ana develop mwaka 1780, na baada ya Captain Nicolaus Cugnot mwanajeshi kutoka Ufaransa kudevelop, basi na yeye akaweza kudevelop kutokea Ujerumani mpaka leo na series za magari mengine. Pia tutaiangalia historia ya gari kwa upande wa Marekani ilikuwaje ikafika Europe, tumeona wakina nani walianza ikadevelop wapi na vitu kama hivyo. Kwa tunapokuwa tunazungumzia namna ya kuliendesha gari, kuna vitu ambavyo lazima mtu uvifahamu. Jambo la kwanza ambalo lazima uzifahamu, kitu cha kwanza huwa tunakiita ni sehemu muhimu za gari ambazo dereva lazima uzijue, na sio kuzifahamu tu, ufahamu kila kimoja na matumizi yake. Kwa mfano, tunapozungumzia sehemu muhimu za gari tunagusa vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni steering, ambayo watu wengi wanafahamu pale ambapo umekuwa ukisafiri unamuona dereva analiongoza gari kwa kutumia steering. Kwa tutajiangalia steering kazi yake ni nini, tutakuja kuiona kazi za indicator, tutakuja kuangalia mpangilio wa gia, dashboard na kazi gani kwa wale watumiaji wa gari za manyu. Tunapozungumzia clutch tunamaanisha nini? Brake kazi yake ni nini? Accelerator kazi yake nini? Hayo yote tutaenda kuyafahamu. Kwa nipende kuanza na kitu ambacho kinaitwa steering. Ya steering kazi yake kubwa huwa inatusaidia kuliongoza gari. Ni kifaa ambacho kimewekwa pale kuweza kukusaidia wewe kuchagua direction ambayo unaitaka, kwa sababu kazi yake ni kuhakikisha matairi yamenyoka. Kwa inapokuongozea gari lako wewe sasa ndo unayeamua kwamba ni wakati natakiwa kukunja kushoto, basi steering itakusaidia wewe kupata uelekeo ambao unautaka. Na pia kitu kingine cha kujifunza zaidi, lazima ujue vitu gani ambavyo vinasaidia steering unapokunja unaipata. Kwa pale kuna kitu kinaitwa mafuta ya steering, ambao mara nyingi hii ni lugha yetu tumeamua kuipa tu kwamba mafuta ya steering, lakini kwa lugha ya kigeni na watumiaji wanaita hydraulic, ambayo tutakuja kuangalia kwenye kipindi kingine ambacho tutakifanya tutakapozungumzia vilainishi kwenye upande wa gari. Kwa tutakapoangalia mfumo wa ulainishaji, hivi vitu ambavyo nitakuwa leo navitaja tu, tutakuja kuona kimoja baada ya kingine na matumizi yake. Kwa kazi kubwa ya steering ni kukusaidia wewe dereva uweze kupata uelekeo ule ambao wewe unauhitaji. Kwa mfano, nataka kwenda upande wa kushoto, basi jukumu lako ni kukunja steering yako kupeleka mkono wako wa kushoto, basi na steering hiyo itakupeleka vile ambavyo unataka na safari utaipata. Kwa ufupi, huwa mimi napenda kusema kwamba kazi ya steering ni kumsaidia dereva kupata uelekeo ambao yeye anauhitaji. Kitu kingine ambacho tunakitazama, huwa tunatazama kuna kitu kinaitwa indicator. Hizi indicator mara nyingi zimekuwa ni taa za pembeni kwenye magari ambapo zimekuwa zikiwashwa. Kwa mfano, kama gari inakuwa inataka kuelekea mkono wa kushoto, basi madereva wamekuwa wakichukua nafasi hiyo na kuwasha indicator kuelekea mkono wa kushoto. Baada ya kuwasha, basi wewe mtazamaji au wewe unaitumia chombo cha moto, basi unafahamu kwamba okay, kumbe wakati huu gari inaelekea upande huu. Sio kwenye gari tu peke yake, hata waendeshaji wa pikipiki, bajaji, basi wamekuwa wakiona hivyo vitu vikifanyika, na we mwenyewe ni shahidi, haya mambo umeyashuhudia. Kwa kazi kubwa ya indicator ni nini? Indicator kusema ukweli huwa haimsaidii dereva, kwa sababu kama ingemsaidia dereva, maana yake ingetakiwa kumpa uelekeo ambao anautaka. Lakini indicator kazi yake kubwa ni kutoa taarifa kwa watumiaji wa vyombo vingine vya moto kwamba uelekeo wa chombo husika, kwa mfano ni pikipiki iko mbele yako, inakupa taarifa wewe ambaye uko nyuma kwamba huu ni muda wa chombo changu ambacho kiko mbele kinaelekea mkono wa kushoto au kinaelekea mkono wa kulia, kulingana na indicator imewashwa ya upande upi. Kwa akiwasha dereva indicator ya upande wa kushoto, basi wewe wa nyuma au mtumiaji mwingine unapewa taarifa kwamba ni wakati ambao sasa dereva mhusika uelekeo wake ni wa kushoto. Kwa baada ya hapo sasa ndo maana unakuja kuona indicator haimsaidii dereva, kwa sababu wewe kama dereva unapotoka nyumbani unaandaa safari yako, unajua wapi utapita na wapi utatokezea. Kwa unapowasha indicator unawasaidia watumiaji wa vyombo hivyo wengine waweze kufahamu kwamba okay, kwa wakati huu uelekeo wako wewe ni upi na wakati huu tena uelekeo wako ni upi. Kwa kufanya hivyo utajikuta unaondoka na unaenda safari yako vizuri na unafika bila madhara yoyote kuweza kujitokeza. Kwa kwenye mazingira kama hayo yanapokuwepo, basi ni wewe mtumiaji wa vyombo vingine unapokuwepo barabarani, wewe unatembea kwa mguu, wewe unatembea kwa baskeli, aidha unatumia gari pia, uweze kufahamu matumizi na wajibu wa indicator au ishara ambazo zitakuwa zimetolewa na dereva kupitia indicator kukufahamisha uelekeo wake sasa unaenda sehemu fulani. Kitu kingine kama dereva cha muhimu ambacho unatakiwa kukifahamu, tutaenda kuangalia breki. Sasa hapa kumekuwa na nadharia na dhana tofauti tofauti ya kuhusiana na matumizi ya breki, ambayo kila mmoja kwa kadri ambavyo yeye anafahamu amekuwa akitoa maelekezo na taratibu za breki kwamba ni zipi. Kwa kwenye mazingira hayo kila mmoja sasa amekuwa akizungumza namna ambavyo yeye anahisi ni sahihi. Kwa mfano, kuna mwingine atakwambia kazi ya breki ni kusimamisha gari. Ni kweli, na ukiangalia ukikanyaga breki gari linasimama. Lakini sasa kwangu mimi ukiniambia kazi ya breki naweza nikakubishia. Kazi kubwa ya breki kwenye gari ni kupunguza mwendo. Swala la kusimamisha gari ni maamuzi yako dereva muhusika, kwamba ni wakati ambao ninapunguza mwendo, hatimaye gari langu nataka lisimame. Lakini kazi kubwa ya breki kuwekwa ni kupunguza mwendo. Halafu wewe dereva ndo unayeamua sasa kwamba hiki ni kipindi au wakati ambao mwendo wangu unapungua kiasi kwamba nataka gari langu lisimame. Kwa baada ya hapo, kwa upande wangu huwa ninasema kwamba kazi ya breki ni kupunguza mwendo wa kwenye gari lako. Baada ya kuangalia hapo kwenye kazi ya breki, basi kitu kingine ambacho tunakitazama ni accelerator au accelerator. Tunapozungumzia accelerator, pia hapa kwa vitabu mbalimbali ambavyo nimejaribu mimi mwenyewe pia kusoma na waandishi tofauti tofauti na walimu pia ambao walinifundisha wakati ninasoma, walijaribu kutoa nadharia tofauti tofauti ya matumizi ya accelerator.
Lakini pia kwa kadri ambavyo na mimi nilipractice nikafanya, na mimi nikaja na nadharia yangu ambayo kwa upande wangu na mimi pia naiona ni sahihi. Lakini nikianza na ambayo mimi nilifundishwa na mwalimu wangu kwa mara ya kwanza, niliambiwa kwamba kazi ya accelerator ni kuongeza mwendo wa gari na kupunguza mwendo. Kwa wakati huo kwa kweli iliweza kunisaidia na ilifika wakati nikaona ni sahihi, kwa sababu tunapozungumzia habari za kuendesha gari ni maana yake usipokanyaga accelerator gari haliwezi kwenda. Kwa kadri ambavyo unakanyaga accelerator ndivyo gari inavyoenda, na unavyoachia accelerator ndivyo gari pia inavyopunguza mwendo. Kwa nikaambiwa kwamba kazi ya accelerator ni kuongeza mwendo na kupunguza mwendo wa gari, ikiwa na maana kwamba unapokanyaga accelerator unaongeza mwendo wa gari na unapoachia accelerator unapunguza mwendo wa gari. Kwa hiyo nikapractice kwa muda mrefu sana, kwa takriban zaidi ya miaka 7. Baadaye nikaja nikagundua, hasa nilipo advance kwenda kuchukua kufanya mambo mengine sasa kutoka kwenye udereva peke yake na kuongeza vitu vingine ambavyo unaweza ukatambua kwenye udereva kuna vitu gani. Nikaja nikagundua kwamba kazi ya accelerator ni kuongeza kasi ya injini na kupunguza kasi ya injini. Kwa unapokanyaga accelerator, hata kama gari imesimama hujaweka gia yoyote ikiwa neutral, ukikanyaga pale accelerator manake unaruhusu kiwango cha mafuta kwenda kuchomwa kwenye injini, ambapo unaisababisha ile injini kuongeza kasi ya kuzunguka au kuongeza nguvu ya utendaji kazi, ambapo ile nguvu inapokuwa inafanya kazi, kama kuna gia ndani, manake ile gia uliyoiweka itazungushwa kwa spidi kubwa ambayo inaendana na kiwango cha mafuta ambacho kimeenda kuchomwa. Kwa kwenye mazingira hayo mimi nikaja nikasema okay, kwa kazi kubwa ya accelerator ni kuruhusu kiwango cha mafuta kinachoenda kuchomwa kwenye injini ili kusababisha sasa injini kuzalisha kasi na kupunguza pia kasi. Ni kwa namna gani inapunguza kasi na ni kwa namna gani inaongeza kasi? Ni pale ambapo utaruhusu injini yako au utaruhusu kiwango cha mafuta kuingia kwenye injini, ndipo unaenda kutengeneza kasi ya injini. Na unaporuhusu pia kiwango kidogo cha mafuta kuingia kwenye injini, ndivyo injini itaendana na kiwango kile kile ambacho umekiruhusu. Kwa baada ya kutazama hapo kwenye upande wa accelerator, basi tunaenda kutazama kitu kingine ambacho kinaitwa clutch. Kwa wale ambao mmebahatika kujifunza kuendesha magari ya manual kwenye vyuo tofauti tofauti, na wengine pia ambao mmejifunza hapa hapa New Vision. Kwa nini ninazungumza hivi? Ni kwa sababu madereva wengi tumepita sehemu tofauti tofauti tukifundishwa na kuelekezwa namna ambavyo tunaweza tukaendesha. Kwa kuna vitu ambavyo ni common tumekuwa tukikutana navyo sehemu nyingi. Kwa hata kama ulijifunzia VETA, ulijifunzia wapi au kokote ambapo wewe ulienda kujifunza, ulivyofundishwa na mimi nilivyojifundishwa kama mwanafunzi ambaye nilikuwa naanza, basi ndivyo ambavyo hata mimi mwenyewe ndivyo nilivyojifunza. Kwa hapa tunaenda kutazama matumizi ya clutch. Na kumbuka wakati mimi najifunza niliambiwa kwamba kazi ya clutch ni kutenganisha injini na gearbox, na pia ni kutenganisha injini na gearbox, na pia ni kuunganisha injini na gearbox. In fact ni kitu ambacho ni sahihi kabisa, ila huwa inategemea ni mazingira gani ambayo tunakuja kuiona sai clutch inaunganisha injini na gearbox na inatenganisha pia injini na gearbox. Lakini ukienda mbali zaidi unakuja kukuta kazi ya clutch haishii hapo tunapozungumzia kutenganisha injini na gearbox, lakini imeenda mbali zaidi kwa sababu kazi ya clutch ukienda kuangalia ni kitu ambacho kinaenda moja kwa moja mpaka kwenye kitu kinaitwa clutch plate. Kwa wakati clutch plate unapokanyaga clutch, kwa ile clutch plate unaenda kuizuia isizunguke kwa sababu ni sehemu ya injini. Kwa ukitaka kuweka gia zako uweze kuzipata vizuri, unazuia clutch plate yako isizunguke, kwa unaingiza gia. Kwa baada ya kuiachia clutch yako, Tayari unaruhusu tena clutch plate izunguke. Kwa hiyo inapozunguka umeweka gia, tayari tunaona inaanza kuzungusha motion ya gia yako, ndo hapo mwendo tunaanza sasa kuona ukitokea. Kwa hapa naomba nizungumzie vitu vichache, kwa sababu nikisema niishie hapa kuna vitu ambavyo unaweza vingine ukaelewa na vingine kidogo vikakuletea shida. Kwa kitu cha kwanza hapa ambacho tunaenda kukiangalia, ambacho naomba unisaidie kuwa makini kusikiliza hapa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikichanganya na kusababisha gari la manyu lionekane ni gumu sana ni hapa kwenye matumizi ya clutch. Kama hukuelewa clutch vizuri, ni hakika na ni dhahiri kuwa gari ya manyu lazima itakusumbua. Lakini kwa upande wangu mimi hakuna gari nyepesi na gari nzuri na rahisi sana kujifunza kama gari ya manyu kuliko hata automatic, kwa sababu automatic utatumia akili nyingi na nguvu nyingi, of course, japo nguvu inakuwaga ni kidogo, lakini manyu kwanza ni gari ambayo unatumia akili kidogo na nguvu kidogo na ni rahisi sana. Yaani haijawahi kutokea gari jepesi kujifunza kama gari la manyu. Sasa tunapokuja kuzungumzia clutch sasa hapa ndiyo maana utakuta tunapokwambia uanze gia namba 1. Ukishaweka gia namba 1 umekanyaga clutch yako, tunakwambia achia clutch taratibu. Lengo la kukwambia achia clutch taratibu, kinachoenda kufanyika kule kwenye engine ni kitu kifuatacho. Kwa sababu clutch plate yenyewe ni automatic, imetengenezwa kwenye mfumo ambao inazunguka. Kwa hiyo wewe unachokifanya unapokanyaga clutch yako mpaka mwisho, maana yake unasimamisha ule mzunguko wa clutch plate usiendelee. Kwa unapouzuia ule mzunguko wa clutch plate usiendelee, pale ndo ukiingiza gia inakuwa rahisi sana kuingia. Na gia inapokuwa imeingia sasa, maana yake injini na gearbox ndo tunasema vimeunganishwa. Kwa vinapokuwa vimeunganishwa hapa, tunakwambia achia clutch taratibu taratibu. Kwa nini tunasema achia taratibu? Ni unaanza kuiruhusu clutch plate yako ianze kuzungusha gearbox yako taratibu. Kwa inapozungusha ile shaft ya gia ulioingiza kule, inazungushwa taratibu taratibu, hapo mwendo ndipo unapoupata taratibu taratibu, afu baadaye gari ikishaenda tunakuruhusu uachie kwa spidi yoyote utakapoanza kuweka gia namba 2. Kwa nini? Ni mfano halisi, mfano binadamu. Mimi kama nimesimama, ukisema unisukume nianze kukimbia spidi kubwa tofauti na kuanza na sifuri na kuendelea, nitaanguka. Kwa nini nitaanguka? Ni kwa sababu sina uwezo wa kuanza spidi kubwa au sina uwezo wa kuanza spidi 5, lazima nianze na 1. Kwa kwenye mazingira kama haya sasa ambayo mimi natakiwa kuanza na spidi 1, kwa unapoachia taratibu, maana yake unatengeneza sasa mazingira ambayo kama gari inavutia mbele, kwa matairi ya mbele yaanze kuzungushwa taratibu, na kama gari inavuta nyuma, basi unafanya matairi ya nyuma yaanze kuzungushwa taratibu, ili sasa ya pushi na matairi ya mbele gari liweze kupata mwendo wake vile ambavyo inatakiwa. Na pia kama gari inavuta mbele na nyuma, manake unakuwa unaruhusu matairi ya mbele na nyuma yaanze kuzunguka taratibu taratibu. Kwa katika mfumo huo ndiyo maana kinachotokea ukiingiza gia namba 1 ukaachia gia kwa spidi, ukaachia clutch kwa spidi, kinachokuja kutokea kwa sababu ile clutch plate yenyewe ilikuwa kwenye motion ya kuzunguka na spidi yake ni kubwa, manake unapoachia kwa spidi clutch yako unairuhusu tena sasa izungushe kwa spidi, ndio maana unakuta gari inaenda mbele kwa nguvu halafu inazima. Kwa nini gari inazima? Ni kwa sababu tayari matairi huku hayajatengenezewa mfumo mzuri wa kuanza kuzunguka, na pia huku injini inazidiwa nguvu, kwa sababu ni sawa na mtu namlazimisha aanze kukimbia spidi 20 badala ya kumtengenezea mazingira ya kuanza kukimbia spidi 1 na kuendelea. Kwa hapo ndipo ambapo tunakuja kuona maana halisi ya clutch Maana halisi ya clutch sasa inavyotenganisha injini na gearbox, japo sijaelezea sana, lakini kipindi kijacho ambacho kitahusiana na mada hiyo tutakuja kuelekeza vizuri na kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia hapa sasa, pia kuna vitu ambavyo lazima uangalie hapo kwenye clutch. Umejua sasa, okay, kitu gani ambacho unatakiwa pia kukiangalia, bila hiki kitu mimi siwezi kuendelea. Kwa ukisha viangalia hivi vitu muhimu na ukajua baadhi ya matumizi yake, kuna vitu vichache pia ambavyo bado lazima uvijue. Kwa ukisha angalia hapo ndani ni kwa sehemu tu, utakuja kuangalia kitu kingine ambapo sasa wewe lazima ukiangalie pale. Utaangalia labda mafuta yako kama yanatosha pale kwenye dashboard, lakini hivi vitu tutakuelekeza zaidi na zaidi tutakapofika kwenye kipindi cha ukaguzi wa gari. Sasa hapa kwenye ukaguzi ndo kuna vitu sasa muhimu utajifunza kuviangalia, utatazama, utaona ni kitu gani ambacho unatakiwa kukikagua na kukijua. Lakini hapo tu ilikuwa ni kuliendesha gari kwa vitendo. Kwa hiyo tunapozungumzia kuliendesha gari kwa vitendo, vitu vikubwa vya kuzingatia ni hapo, na kadri ambavyo utakuwa unaendelea kwenda kwenye upande wa gari la manyu, maana yake unaweza ukabadilisha gia kwa wakati wowote. Kama gari limeshaondoka kwenye mwendo, hapo ndipo ambapo mwendo wako utaupata vizuri. Na pia kwenye upande wa gari la automatiki, kwa sababu hakuna mabadilishano ya gia aidha kutoka namba 1 kwenda namba 2, ambayo ni wewe unaiamua kwamba mazingira haya niweke namba 2, lakini ni vitu ambavyo vimepangiliwa tayari kwenye spidi ambayo wameiseti kulingana na gari husika. Kwa mfano, unaweza ukakuta gari nyingine wameiseti kwamba kuanzia spidi 0 mpaka spidi 20 gia namba 2 inatakiwa kuingia. Kwa kuanzia tena spidi 20 mpaka 30 au 40 ni gia namba 3 inatakiwa kuingia. Na kuanzia spidi 40 itakapofika spidi labda 50 au 55 au 60, unakuta tena gia namba 4 ndo inayotakiwa kuingia. Na pia kwenye gia namba 4 itaanzia tena spidi, na ikifika labda spidi 80 na ngapi, gia namba 5 ndo inatakiwa kuingia. Kwa kwenye mfumo ambao wao wameseti itategemea na wewe unaamua nini. Lakini kitu kikubwa kwenye gari la automatiki, wewe utaangalia tu matumizi, kwamba unapokanyaga mafuta, manake unaporuhusu kiwango cha mafuta kuchomwa kwenye injini, ndivyo ambavyo unaongeza spidi na mwendo wa gari lako. Kwa hiyo mpaka hapo nikushukuru sana kwa kutufuatilia. Usichoke, endelea kuwa nasi, kuna mengi mazuri tumeandaa kwa ajili yako. Karibu tena, endelea kujifunza, na pia kama una maoni, ushauri, mapendekezo, basi tunaomba uandike, uache komenti zako hapo kwenye chaneli yetu, basi tutakuwa tunapitia na kuona mapendekezo yenu na tutayafanyia kazi. Karibuni sana New Vision, mjifunze udereva bora na sio bora dereva. Hapa tutakufundisha ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukachangia kikamilifu katika kutokomeza ajali za barabarani kabisa zisiwepo. Asanteni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.